Ninywe.
Nipe maji ninywe,
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Endelea.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
imekuwaje kutaka maji kwangu na mimi ni Msamaria?
Wewe
Maana Wayahudi hawachangamani.
maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Ndiyo mstari wa 10.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu,
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu,
naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe,
naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe,
ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
ungalimuomba yeye naye angekupa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiu ya maisha yetu haikatishwi na huduma zetu, wala haikatishwi na dini zetu, wala haikatishwi na chochote, inakatishwa na Yesu. Narudia, kiu ya maisha yetu. Wanadamu tumeumbwa kwa kuwa na kiu. Tumeumbwa na vitu ambavyo tunatamani vituondolee kiu. Lakini ukienda ukakutana Msamaria siku ya leo, kitu pekee ambacho kingeweza kumuondolea kiu ni Yesu. Haya, mimi hapa kuna watu wazima. Uliwahi pita kwenye shida fulani, ukapita kwenye shida fulani, walipokuwa wanakutia moyo, hukutika moyo. Walikuwa wanakutia moyo, litaisha, litaisha, Mungu yupo. Hadi wakikwambia Mungu yupo, uelewe kama Mungu yupo. Hayo ni mapito ambayo ungetakiwa upite, kwa sababu wewe umekusudiwa na Mungu. Wanaweza wakaja hadi nyumbani wakakuletea vitu vingi, wakakwambia mama fulani, Mungu yupo, usiogope, lakini hawakati kiu. Yesu alipokuja akachemsha, akakuchemsha vizuri, vimelea vyote vya magonjwa vikakauka, ukapata maji safi. Ulipomnywa Yesu umepata kiu ambayo ni ya kutaka mema, sio kiu ya kuendelea kuwa na kiu uliyokuwa nayo mwanzo ya mateso. Wa kukatisha kiu ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwenye kiu, kila mwenye kiu na aje kwangu apate maji. Huyu mwanamke Msamaria alipokuwa na ule mtungi wa maji, alipoenda kule mjini kuambia habari za Yesu Kristo, alichokifanya ni nini? Aliacha nini? Mtungi aliacha. Maanake Biblia inatupa tafsiri gani? Aliacha maji ya kukatisha kiu kwa sababu amekatishwa kiu na chanzo cha maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema nini? Yesu anasema hivi, alaye chakula, alaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, yeye anapata uzima wa milele. Tuna mambo tunataka yakatishwe. Kuna kiu tunazitaka. Watumishi wa Mungu, chemsha maji, chuja, kunywa majaba na mapipa. Hakuna kukatisha kiu ya moyo wako ila Yesu. Asubuhi tukasema hivi katika Isaya 9:6, Yesu ni mshauri wa nini? Wa ajabu. Yesu ni mshauri wa nini? Duniani hakuna washauri. Manake mshauri wa ajabu, zingatia neno ajabu. Manake anashauri kuliko mimi, anashauri kuliko yule, anashauri kuliko jirani, anashauri kuliko mama fulani, anashauri kuliko wanasaikolojia. Miaka hii vyuo vingi vimeweka kozi za counseling, za psychology, lakini wanashauri na wamejenga na ofisi. Lakini ukishauriwa na Yesu, Bwana, huu ni ushauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kushauriwa na Bwana. Na tukasema asubuhi, mtumie Yesu kama mshauri wa ajabu. Kabla hujaenda kwa Mama John, msije mkakwazana, mtafute Yesu Kristo. Mwambie Bwana, niko mbele za uso wako. Yesu huwa anashauri kumtafuta mshauri wa kweli. Yaani Yesu anakuja na kwambia usiende kwa Mama Juma, nenda kwa Mama Asha. Yaani kwa sababu umemweka awe mshauri wa ajabu katikati ya washauri. Haleluya. Shauri. Ni malengo ya kusonga mbele na Yesu, wapunge mkono.
Kama unaamini kuna mahali Mungu anakupeleka, punga mkono hivi kwa jina la Yesu kwa amani kabisa. Kama unaamini bado hujafika, bado unatumaini na Bwana, bado unamuona Mungu kwenye maisha yako, punga mkono hivi kwa jina la Yesu, na Mungu akutokee kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawaoni matokeo licha ya kwamba wamempokea Yesu, kwa sababu fikira zao zimedumazwa. Ndio maana usitafsiri wema wa Mungu kupitia shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie kitu kingine. Pointi ya tatu, kwa nini watu wamempokea Yesu ila hawana matokeo makubwa kwenye maisha? Kuwa na neno la Mungu kwa kiasi kidogo mioyoni mwao. So utaandika kuwa na neno la Mungu kiasi kidogo moyoni mwangu. Wewe andika tu hivyo ili unapokuwa unapitia nyumbani unajua unachokizungumzia. Kuwa na neno la Mungu kiasi kidogo kwenye moyo wako. Watu wengine wamejaa maneno ya kukatisha tamaa, wamejaa maneno, wamejaa, wengine vichwa vyao vimejaa movie, wengine wamejaa dhiki, shida. Akianza kusimulia matatizo, unaweza ukajaza daftari, madaftari mawili makaunta, hajajaa neno. Wakolosai 3:6. Kama kuna mtu amepaona tusomee, ili nisiwe nasoma mimi, ujue ni Biblia. Wakolosai 3.
Biblia inasema,
Ndio.
neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Subiri, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Naomba nianze kwanza hapo, alafu tutaendelea mtumishi. Naomba tupatane. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani. Nataka nikupe picha hii. Najua wengi hapa tulipo tuna watoto. Kuna watu wanatuangalia, kuna watu wanatutegemea. Biblia inasema ya kwamba neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yako. Umejaa neno. Isaya 6 nasema juu ya masumbufu ya maisha haya. Kwa naongea na mtu mmoja huwa anapenda kujifunza, kichwa chake kimejaa mipango, mipango mikubwa. Nataka nikwambie kuna wakati ukijaa neno unapanga mipango mikubwa. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Na kazi ya hilo neno la Kristo linalokaa kwa wingi ndani yako ni nini? Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Na huyo neno alikuwa kwa Mungu. Huyo neno alikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo kiasi cha neno ndani yako ndio kiasi cha matunda ya neno ndani yako. Yesu ni neno. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hadi Ufunuo utakuta Yesu amefunuliwa kama neno. Kwa hiyo hiyo Biblia ambayo umeibeba kama maandiko matakatifu yamejaa neno. Kwa lugha nyepesi yamejaa Yesu. Maana ni nini? Mfalme Daudi alijua siri na thamani ya neno la Mungu. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 105 akasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Maana yake nini sasa? Wewe hapo ulipo ukijaa neno jingi, moja kwa moja inapatikana hekima. Ndio maana kuna mambo kwenye maisha hayawezekani hadi uwe na neno uamue. Ndio maana kama mwanzo alikuwepo neno, naomba nikukumbushe jambo moja. Kipindi kile ambacho Yesu yupo tangu mwanzo aliamuru na liwe anga, alikuwa na yawe maji, hayakuwa. Jamani, hayakuwa. Sasa ngoja nikurudishe Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Yeremia alipewa kazi ya kung'oa mapambo yasiyo ya Mungu, lakini baada ya kung'oa Aliambiwa apande pando la nani? La Mungu. Sikilize mtumishi wa Mungu, alipewa kazi ya kung'oa mapando yasiyo na Mungu. Kwa ufupi, kung'oa magugu ambayo yalikuwepo kwenye maisha ya watu. Akapewa kazi ya kupanda jambo la Mungu. Kama haitoshi, fikiria, alipewa kazi ya kubomoa yaliyokuwa yamejengwa na sio majengo ya Mungu. Akapewa kazi ya kujenga. Kama haitoshi, alipewa kazi ya kuharibu mambo yasiyo ya Mungu. Akapewa kutengeneza mambo ya Mungu. Wewe kwenye maisha yako, ndio maana nimeanza kusema ya kwamba una familia, kuna roho fulani inafuatilia familia, kuna tabia fulani inafuatilia familia, kuna magonjwa ya kiukoo, kuna magonjwa mengine ni ya kurithi. Unapofika muda fulani lazima uyarithi. Kazi yako ukishajaa neno la Mungu kuliko kujaa lawama, unaanza kung'oa na unaanza kupanda jambo la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri ambayo Mungu ametupa. Watu hawana matokeo makubwa licha ya kwamba wamempokea Yesu, hawana neno la Mungu kwa wingi. Wengine wokovu wao ni mchezo mchezo, yaani kuja kanisani ni kwa sababu ni ratiba. Nyumbani hana muda hata wa kuomba, hana muda wa kulia na Mungu. Huwezi ukamwona anafunga, huwezi ukamwona anahangaika na Bwana. Lakini mtu anayehangaika na Bwana mara nyingi habishani na watu, habishani na mazingira. Yeye kazi yake ni kulisema neno, ni kulituma neno. Kama wewe umechoka katika safari ya kwenda mbinguni, basi omba hata kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya watu wengine, omba kwa ajili ya kanisa la Mungu, omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Litume neno. Neno huwa linaondoa mambo yaliyokuwepo, linaweka mambo mazuri kwa ajili yako, kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya watoto wako. Unapokuwa na ufunuo wa kulitumia neno, ndicho kitu pekee ambacho Mungu ametukabidhi. Yaani baada ya kuokoka, kuyaacha matunguli, kuacha uchawi, kuacha uganga, Mungu amekukabidhi rungu na bunduki linaloitwa neno kwa jina la Yesu Kristo. Unapoendelea kulituma kwenye safari ya maisha yako, kuna muda mambo yatanyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivi watumishi wa Mungu, kuna muda shida hatuzitangulii, shida zinatutangulia. Tungekuwa na akili, Mungu akatufungua ufahamu jioni ya leo, tukajua namna ya kulitumia neno. Wewe nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema hivi, maana naliangalia neno langu nipate kufanya nini? Kulitimiza. Narudia tena, naliangalia neno langu nipate kufanya nini? Na naomba niendelee. Ukijaa neno, maana yake kila neno Mungu analiangalia apate kulitimiza. Kwa ukijaa maneno mawili anatimiza mangapi? Ngoja. Ukitaka kuamini kuacha uchawi sio kazi ndogo. Kuacha uganga sio kazi ndogo. Ndio maana ukitumia uchawi sasa hivi unaona matokeo. Sasa hivi. Sasa hivi unamtumiaje Yesu kwenye maisha? Biblia inasema muda mwingine wa dunia wana akili kuliko sisi wa Yesu. Niliogopa sana hilo neno siku moja. Nikasoma Biblia, nikawa nasema kwamba watu wa ulimwengu wana akili kuliko, nikaanza kujiuliza, nikasema mimi namtumia Yesu kwa namna gani? Ndipo nilipozinduka nikaanza kumtumia Yesu kimatokeo. Nilipowakuta vijana wenzangu wanaigiza, mimi nikasema siigizi, kuna mahali naelekea. Ukiona kuna mtu mmoja anaigiza maisha, iwe kwenye kwaya, iwe kwa wamama, iwe kwa wababa, iwe kwa kina nani, wala usihangaike kumsengenya. Huenda hajui anakoelekea. Tunaposafiri kwenye njia, ukienda pale stendi kuna mabasi mengine yanaondoka saa 2, mengine yanaondoka saa 11, mengine yanaondoka saa 12. Wewe basi lako linaondoka saa 12, unatembea mwendo sawa na la saa 2, utatusimulia jioni basi likiondoka. Anayesafiri saa 2 na wewe unayesafiri saa 12, saa 11 na nusu, wewe unayesafiri saa 12 utakuta umebeba begi unaenda mbio. Akikwambia wewe Mama Juma, Mama Juma anasema a, tutaongea kwenye simu. Mimi naenda saa 12 nasafiri. Kama nasafiri saa 12 naomba upunge mkono hivi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usiige mkumbo ukafata mtu anayesafiri saa 2. Kuna watu kwenye wokovu wameshakata tamaa. Kama Hujakata tamaa katika wokovu, yaani biashara zako umemkabidhi Yesu, kazi zako umemkabidhi.